Nasema mtu anapooga, anapoenda sherehe kama hizo za harusi kama ile ya Prince Indah, tambiko zinazofanyika pale, mtu anaenda anaoga, akishaoga sasa amejisugua, uchafu umebaki chini na yale maji yanabakia pale, eh? Yanakingwa yale maji yasiende, alafu yale maji yanachukuliwa, yale uchafu wa huyu msanii, yanawekwa dawa, inapelekwa jikoni sasa ipikiwe pilau au biriani, alafu nyinyi wageni mje mule mukila ile kile. Kinyume na hawa cha kina hawa wasanii, unakuta wanaenda harusi, baada ya harusi wanatoka wale wakafara, watu wawili wanakufa njiani. Umeona, ni vitu ambavyo vipo na wamewaua sana vijana very innocent. Wewe ukiwa unaenda sherehe ya watu ambao huwajui, bora tu kae nyumbani.
Hapa niko na Shims Media, niko na Pashwa TV, Sawa Media guys. Kindly make sure mna subscribe hapo ndani.
Panaitwa kambi ya shetani.
Daktari.
Kwa sababu shughuli zinazoendelea hapa ni za kishetani, za kijini jini.
Okay.
Ina maana hapa kazi zetu ni kutibu, kuondoa negative energy vibrations kwa mtu, lakini pia kuweka positive energy vibrations. Magonjwa yote yanayojulikana na yasiyojulikana. Yes.
Hakuna ugonjwa unawatibu wote.
Wale wanaoenda hospitali na kupata kwamba magonjwa yao hayaonekani na bado wanaumwa, kwa sababu hata mtu fulani lazima mtu fulani akaamua kumtengenezea ugonjwa. Mambo ya kawaida hayo kwenye nini. Kwa hivyo wakija hapa huwa tunawatoa magonjwa hayo, wanarudi nyumbani kama wako salama. Ni mngwana ambaye ana viumbe tofauti tofauti. Sitokee ulimwengu, natokea ulimwengu wa aliens. Hiyo ndio mimi.
Naam, daktari. Moja kwa moja, of course sababu ya mimi kutafuta, kuna mambo mengi sana wananchi wangependa sana kujua. Of course kuna nguvu za giza, kuna nini, watu wanadhani vitu kama hizo huwa hazipo. Wewe kama daktari ambaye umeweza kutibu watu 1 2 3 wagonjwa, unaweza ukasema nini?
Anayesema kwamba uchawi haupo hajarogwa ama hajapata mtu akamroga. Huyo ndiye mtu anayesema uchawi haupo, lakini ambaye amemkuta atajua kwamba kweli uchawi upo. Jamii ya Kenya kwa ujumla imeficha vijana kwamba uchawi hauexist na haustahili kuwa focused on, lakini wanasahau kwamba hawa watoto wakiwa kuwa wakubwa wanakuja kukutana na environment tofauti tofauti za nini za kichawi. Sasa kama hukumuandaa mtoto, unatarajia afanyeje? Unatarajia yani atajisaidiaje yani kwenye hali kama ile? Kwa hiyo uchawi upo na wengi hapa wachawi wafuasi wa shetani wapo wengi sana, vijana wadogo wamejiunga kwenye vyama tofauti tofauti kama hivyo, alafu wanakufa haraka. Kwa hiyo ni jambo ambalo binafsi silipendi kwa kutoka kwa jamii yangu. Unakuta kama vijana wadogo hawa wana uwezo wa kununua magari makubwa, mafanikio makubwa, lakini unakuta mtu haezi zaa mtoto. Yapo masharti magumu mno. Ama kwa mwezi anaugua mara moja. Anatoka mabuu. Kuna vyama ambavyo ukiingia lazima uwe na mkataba huo. Kwa hiyo wanakuwa na wasiwasi mwingi. Unakuta vyama kama hivi Leviathan Satanist, ambaye mwanzilishi ni Anton LaVey, Mwamerika, ambaye alipokufa alilia kwa uchungu sana kitanda chake cha, maanake aliangalia matendo aliyoanzisha, aliyofanya. Anton LaVey ndio aliyeandika The Satanic Prayer number 9, ambayo inatumika kwa vyama vingi sana kwenye vinavyoabudu shetani na majini. Anton LaVey ni amechangia pakubwa sana kwenye vyama vya kuabudu shetani. Sisemi kwamba shetani ni mbaya, mimi hamna.
Ila zoezi ambalo linaendelea sasa hivi East Africa hii linavunja moyo. Wasome vizuri na wake zangu waishi maisha mazuri ya furaha, kwamba tuko na mume mwenye ambaye ako na hadhi. Sasa kama wake zangu na watoto wangu hawa benefit kwenye kile mimi nafanya, ni hasara. Inakuwa mimi ni wa nini sasa? Unanisoma? Swali lingine?
So kumaanisha wasanii wengi kwa sasa hivi vile tunaweza kuona watu wengi wameweza kujitokeza kuwa wasanii, na unapata msanii ako na ile tamaa ya kuweza kujulikana.
Sikiza hapa nikwambie. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kikosi kikubwa sana cha watu wanao chama kikubwa sana tofauti, ukifuatilia utaziona. Mimi nimeingia, I was a Satanist when I was 13 years. I became a Satanist when I was 13 years. Nina experience. Unaona hizi nyimbo zinazoimbwa, kabla haijaimbwa kupelekwa studio, inapelekwa pelekewa jini. Jini anaiimba, inatoka code. Sawa? Zile nyimbo zinakuwa na namba, inakuwa numbered. Ikiwa numbered, jini anaicheza. Sawa? Alafu anaitoa sauti yake inatoka ujinini. Sawa? Baada ya hapo ndio inakuwa anaruhusiwa sasa yule mwimbaji aende airekodi kwa mtindo huo. Inatolewa tarehe mpaka ya kwenda kurekodi, tarehe ya kupublish. Inaenda si ni namba. Everything is numbered. Unaona?
Kwa hivyo hizi tarehe ambazo wasanii wamekuwa wakisema wanatoa nazo mziki, msanii anasema anatoa mziki wangu tarehe fulani, tarehe fulani, huwa ni vitu ambazo zishapangwa tayari.
Huwa ni demonic. Yes. Tarehe hizo. Yaani kama hapo kwa mfano muziki akija, ile nyimbo kwanza mimi nitaiimba mimi. Ile nyimbo mimi nitaiimba mimi kwanza. Niipatie jini naye aiimbe hiyo nyimbo. Akishaiimba basi, akishaiimba atatoa maelekezo sasa. Nyimbo hii itoeni siku fulani, ifanyiwe hivi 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 hivyo. Yeah.
Okay. Na pia tukiweza kuangalia
Kwa hivyo kuhusu hizi hawa wasanii wa Kenya, 90% wako kwa wameingizwa kwa vyama. Wanasiasa na wanamuziki wako kwa vyama, na wengine wameingia tu kushurutishwa kwa sababu ya uoga kwamba usipokuwa wetu wewe unaweza ukapata shida sana. Lakini kufumba na kufumbua unakuta wamewatoa kafara. Nawaambia tu watu msiwe na tamaa ya kuwa na pesa. Mimi nilikuwa na amani sana wakati nilikuwa mdogo. Nakumbuka miaka karibu nikiwa miaka 16 15 nikisoma, nilikuwa na amani sana. Utajiri ni kitu kibaya. Lakini kufanya kwanza ulali, unakuwa na wasiwasi mwingi.
Haulali kivipi? Unamaanisha nini hulali?
Ulimwengu wa kiroho huu ni wa kishetani. Mimi nasimamia majini wengi sana, nasimamia aliens wengi sana. Unaona? Ukizubaa hapo anaweza kuja kukati kichwa apite na wewe. Majini haya yalisumbua na Sulemani, majini yale yale tunayotumia. Usifikiri kuna mengine. Yana mambo ambayo ukielezwa hapa huwezi ukaelewa. Kwa hivyo vijana Wengi wanakwanza wanaona wananipigaga simu, wao wanataka kuingia kwa chama. Niliwaeleza chama changu mimi si cha kutoa damu ya mwanadamu, kafara ya damu, hapana. Na anayeingia mpaka awe vetted vibaya sana, si mtu wa kawaida. So, kwa sababu sichukui tu watu kwamba wawe wanachama wawe wengi, nachukua waliochaguliwa. Umeona? Kwa hiyo ninao sasa hivi wengi, lakini pia tunaangalia anaye benefit ni yule mtu, sio sisi. Kinyume na hawa kina hawa wao wasanii unakuta wanaenda harusi, baada ya harusi wanatoka wale wakafara, watu wawili wanakufa njiani. Umeona, ni vitu ambavyo vipo na wamewaua sana vijana very innocent. Wewe ukiwa unaenda sherehe ya watu ambao huwajui, bora tu kae nyumbani. Usione tu umealikwa fulana na Olonde, Dr. Olonde anafanya sherehe, Dr. Olonde umjui, alafu unaenda pale unakula chakula. Vile vyakula huwa kwanza mtu ameoga, tunafanya hivi, mtu anaoga, ile maji uchafu wake ndio tunaweka dawa, inaenda napikwa na ile chakula.
Daktari, unasema?
Nasema mtu anapooga, anapoenda sherehe kama hizo za harusi kama ile ya Prince Indah, tambiko zinazofanyika pale, mtu anaenda anaoga, akishaoga sasa amejisugua, uchafu umebaki chini na yale maji yanabakia pale, Yanakingwa yale maji yasiende. Alafu yale maji yanachukuliwa yale uchafu wa huyu msanii, yanawekwa dawa, inapelekwa jikoni sasa ipikiwe pilau au biriani. Alafu nyinyi wageni mje mule, mkila ile kile chakula, nyota imeenda. Sasa wakati wote vyama vya watu wanavyoabudu shetani wanaweza wakakuskani wakakupata kwa sababu ya mdomo wako kupenda ku
Hivyo vitu ni ukweli.
Vipo masharti wanayopewa. Utakuwa tajiri lakini usiwahi msaidia mamako. Basi utakuwa tajiri lakini utaelala na mwanamke.
Utalala na mwanamke?
Hawa wasanii wengi si masenge hawa, wanafirwa sana. Hawa wasanii wengi ni magei na ni siri tu, watu hawajui, lakini wanafunguliwa buti kinoma. Wengi tu nao, yani wengi ambao kwa vyama hata wanasiasa wengi ni magei.
Ah, mama.
Sikiza nikueleze msichana. Unaona vyama vya kuabudu shetani, masharti yaliyoko kule ni tofauti na ya ulimwengu huu. Masharti yaliyoko kule ni ya masharti ya kijini, si masharti ya kibinadamu, unaelewa? Na ni vitu ambavyo vimefanya mimi binafsi kutengwa na watu wengi sana, kwa maana wanakuta kama mimi naishi maisha tofauti, unaona, wakienda this direction, mimi naenda that direction, kwa sababu nafahamu kabisa kabisa kwamba vitu vingi vinakuwa generated kule katika falme za kijini, ulimwengu wa bahari ya kioo isiyojulikana. Hao wasanii wengi wanafunguliwa buti, na ni kwa sababu wakifunguliwa buti huwa wanatiwa spirit pale ndani. When your ass is being penetrated by a fellow man, then a sperm is released in you. There is an energy installed in you. That's why you see people who are successful and satanists, when they get a woman, they need their ass. Wanataka kuchukua ile nyota so they can control it. So that's what happened. Hiyo ndio kitu kinachotokea. That's what's happening. Kwa hivyo hawa wasanii wanafanya matukio kama hayo kwa sababu wamepewa masharti hayo. Bwana wewe, lazima tukutilie mnyama wetu mo ndani ili siku ukileta za kuleta tunakuvuruga. Unaona sasa huyu mwenye anayemlala wa kwanza ni jini, an entity ndiye analala naye wa kwanza. So jini akishalala naye ana install ile spirit ndani pale. So hawezi kuja kugeuka masharti. Akigeuka anamalizwa mara moja, maanake haraka sana anaweza kuwa scanned, akaonekana kwamba ako mahali fulani anafanya nini na akachapwa. Umeona? Kwa hiyo anal sex imekuwa nyingi sahihi, na nikiangalia huko mbele miaka inayokuja vizazi vitapungua, na kuna uwezekano nyinyi wasichana mkawa mnaomba watu wawatie mimba ili mzae, kwa sababu wanaume wameshaharibiwa katika nchi hii.
Ya Kenya, siongei kuhusu Tanzania, hapa Kenya. Hao wasanii, kitu kingine ambacho msichojua ni kwamba wameweka mkataba na shetani. Kuweka mkataba na shetani ni kuwa mtumwa. You benefit a little, you renew more. You invest more in them. Sasa wengine wamepewa masharti kwamba wewe utaiza. Wewe kwa mwezi utakuwa unatoka mabuu, unakuwa mgonjwa. Mwingine kwa mwezi, kwa mwaka anakuwa mgonjwa kama miezi miwili hivi. Lakini hela ambazo anazo kibao, ana hela nyingi. Umeona? So kuna masharti tofauti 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 tofauti. Mwingine anaambiwa asilale na mwanamke. Mwingine anaambiwa lala ndani ya jeneza. Mwingine anaambiwa wewe lala na huyu nyoka kila siku. Viko chumba kama kile pale hakuna mtu anaingiaga. Kile ni mimi tu. Isipokuwa labda mrithi wangu anaweza ingia pale. Lakini akiingia mwingine atoki. Hata waionekana.
Eh?
Pale naingia mimi tu. Hata Dr. Ali ni mwanangu, nimemfunza hii kazi na pale aingiagi. Aingie, afanye nini? Mundani, maana atavurugwa. Kuna vitu ambavyo si vya kawaida viko mle ndani. Kwa hiyo wasanii wa Kenya, events zao mkienda msile vyakula. Msile vyakula kabisa, kwa sababu utakula vyakula hivyo ujitia hasara. Hakuna haja ufe mapema. Umeona? Kwa hiyo ni kweli kwamba wasanii hawa wako kwenye vyama hivi, na ni kweli kwamba wanamtumikia shetani, na ni kweli kwamba wanafanyiwa anal sex, na hiyo wakishafanyiwa anal sex nao sasa wanapenda kulipiza. Ile kupenda kulipiza ndio wanaenda kwa hatua, yani kwa mwanamke huyu ama mwanamume huyu, wanamfanyia. Hivyo ni vitu walivyofanyiwa wao. Umeona? Sasa kama wanalipiza kisasi, lakini mwisho wa siku ni kwamba huwa wanaekwa kama wanawekwa skana ili wakati wowote waweze kupatikana, kama hawajulikani wako wapi. Fimbo kama hii fimbo hii ina historia ya kugeuka nyoka mbele za kamera. Ukiangalia Official Flexis TV utaona. Hata hivyo mbakora zipo, lakini huwa kuna vitu vimewekwa ndani, vimewekwa jini. Kwa mfano hii basi ikipita na niamue ile basi isiendelee na safari, mimi nitaenda nichore ile barabara, nitaikata, nitachukua hii fimbo niangalishe kwenye jua, nioteshe jua. Kuna maneno ya kichawi nitayaongea pale. Alafu nitakuja nitachora barabara pale, nikichora nikifika kule mwisho ile basi imesimama na haitaondoka pale. Hao wanafunzi wangu ambao ninawafunza dawa huwa wanaenda demonstration, wanakuja na majibu tu yako sawa. Kwa hiyo ni kweli kwamba hizo fimbo ni za shetani, na ni kweli kwamba wanaletewa kutoka nje. Nimeona kama hizi harusi ya Inda juzi kulikuwa na fimbo, wamepewa na fimbo hizo wakajiita sijui nini, ila mimi nawashauri tu, nchi hii tawala kuu inaisimamia mimi Pwani. Kwa hivyo wasijigambe sana isije tukawavuruga. Maana chama hivyo ni vyama tofauti, kama vile mimi na chama ni msimamizi wa chama fulani, unaona? Nawashauri kwamba wasijigambe sana isije nikawavuruga, kwa maana vyama vyao wanaporosha jamii na wanaharibu jamii. Ina maana wanawaumiza jamii, kusababisha ajali, damu nyingi kuninio. Sipendi mimi. Sipendi. Na ikitokea vile tunatoa amri ya mwisho, tunaashiria vikosi vya majini vikawavamie, tuone kama vikosi vyao vitaweza kustahimili vikosi vyetu. Unaelewa? Ni ile tu tunawavumilia, lakini si kwamba ati nini. Kwa hiyo ni kweli kabisa hilo nalosema kwamba ni kweli, fimbo zao zina power, na ubaya ni kwamba wameingia kwenye hivi vyama watoto wadogo hawajakomaa. Mimi nilikuwa initiated, ukiangalia kwa Jalango TV utaona hiyo interview yangu nimeeleza nikiwa 13 years. So nimekuwa mpaka sasa hivi unaona kabisa nina knowledge ya kutosha, najua ubaya na uzuri wa kila kitu. Hawa wamekuwa initiated less than 2 years back, 3 years back, hawana experience yoyote. Umeona? Wanafanya ile shughuli kwa benefits za wale wakuu wao. Unaona?
ambapo ni rahisi waumie na kuumiza wananchi ama watu wasiojua, mama zao, wazazi wao. Kwa hiyo nawaombeni sana muweze msiwafuatilie hawa watu kiasi ya kwamba wawawekee vyakula ama wawape mazawadi vyao mchukue. Alafu hii tabia ya kuwa unapewa zawadi unachukua si tabia nzuri, utakufa haraka. Mimi naweza kuchukua nyota yako kwa sababu ya kupa kitu. Billahi wa rasul. Naweza kuchukua pesa tu yangu nichukue, dada naomba nikubariki na hii 1000. Ukiichukua nyota yako nimechukua. Mkono unaweza nisalimia hivi nao, na ukishanisalimia nisisalimie tena mtu mwingine. Nirudi upake dawa niseme maneno yangu, ushachukua nyota yako. Kwa hiyo kwanza salamu za mkono hazifai. Maana huwezi amini yupi ni yupi. Hivyo sasa. Na wengi wao wanatoa kafara binadamu. Kwa mimi ninachokisimamia, nilisema awali tunachinja wanyama. Kuna uwezekano wa kuchinja wanyama. Sasa tatizo liko moja hapa. Tatizo ni kwamba viongozi wako kwenye hivi vyama vyao. Kwa hivyo hao ni untouchable. Viongozi wengi serikalini wako kwenye hivi vyama vyao. Kwa hivyo unakuta kabisa kanisa limepigika. Na dini limepigika.
Mapastors.
Na wachungaji pia wapo kwenye hivi vyama. Tena wengi tu unakuta mpaka wana viburi, wanatia makofi
Makofi eh.
wananchi. Ni watu ambao niliwataja hapo nyuma kwamba wako kwa vyama vinavyoabudu shetani eti.
Tukiweza kuangalia kama hiyo ya Pastor Ng'ang'a juzi, aliweza kuzaba kofi mzee fulani hivi, ikaanza kuleta shida sana Kenya, watu waliweza kupigana sana, kuleta shida sana.
Yule satanist nilisema kitambo ni satanist. Sasa ile ni ego inamtatiza. Umeona? Ile ni ego. Na serikali imemwangalia ile jambo la kufanya yote. Kumaanisha kwamba serikali inamsupport. Kwa hivyo Kenya hatari sana kuishi Kenya sasa hivi. Maana kama mtu anaweza kupigwa kofi mbele ya kamera na asipate msaada wowote jamani. Hata wa kukanywa bana jamani, tabia si nzuri. Hakuna kumfanya hivyo. Tunaona kabisa hapo tunaelekea kubaya. Na hawa ni masatanist wengi. Ndio wana tabia hii.
Kwa hivyo ni ukweli kuwa kuna chama tofauti tofauti.
Viko vyama tofauti tofauti vya vinavyoabudu shetani kweli. Vinavyoabudu kuna Luciferian, viko vingi tu. Viko vingi. Sasa wajua watu wanaangalia Freemason. Hawa watu wa Freemason mimi naweza sema kwamba hawa watu yani vitu, yani wako tofauti sana na hii vyama.
Ya chama chingine.
Watu wanasema ati nilisikia interview ya kina Prince Indah wanasema ati wao ni Illuminati. Kwanza naomba niwaambie kitu kwenye kamera hii. Nataka niwape maana ya Illuminati. To be Illuminati is to be enlightened. To be Illuminati is to be enlightened. When you are Illuminati, you are enlightened. You are outside here, but you can see deep in your stomach. And you are able to see how your heart is functioning. That is to be illuminate. You are able to see how maini yako yana function, utumbo, chakula, mavi, mkojo. Yani you are outside, but you can see inside. And you can also see someone outside and the inner part of an individual. That is to be illuminate. So when they say they're Illuminati, they're in Illuminati, they're mad. Because to be illuminate is to be enlightened. Naelewa?
Enlightened, like you're able to see things around, you're able to see yourself inside.
That other people do not see.
Do not see. Okay.
Yes. To be illuminate is to be enlightened. So there's a category of a Masonic that ukifika unakuwa illuminate. Kama mimi nimefika level kwa inaitwa Lord Charles. Yes.
What is that?
Lord Charles Olonde. Yani degree 25th degree. Yani it means I'm a creator. I can create the disaster. I can create. Mostly I am from the Mars, God of War. So disaster is my hobby. Yes, is where I come from.
Mass and I lead on Tuesday. Yeah. And you know, I've been that person. I've been that individual who is very stubborn and I don't know how to explain it. I don't know. But in reality, God of War is where I come from. So now that's me. Yes.
All right. Let us now go to ladies, women.
Yes.
Kuna wanawake ambao wana believe kuna vitu vingi sana ambazo zinasemekana hapa nje. Unaona kama mimi nimepaka kucha, si ndio? Nina nywele tu ambayo nimebandika, si ndio?
Sawa, sawa.
Ehe, nimepaka makeup, si ndio?
Sawa.
Tunakutana na vitu ambazo hatujui, sisi tunazivaa tu. Ama sisi tunazijipata tupo tu humo humo ndani. Sisi tuna believe ni urembo tu peke yake. Labda unaweza kutuelezea, manake wanadada wangependa sana kujua hivi vitu viko kwa upande gani, upande wa giza ama upande upi?
Hamna, hivyo vitu viko sawa tu, isipokuwa ukishavipata unafaa uchukue negative energy vibration gear, unavi sprinkle.
Okay.
Unakuja kama hapa hivi unapata dawa hiyo. Una sprinkle kila kitu kwa nyumba yako, not only nywele, not only kucha, not only what, hata nguo una sprinkle, unachanganya na maji, una sprinkle, una sprinkle, basi inaua hiyo nini, hiyo nguvu, hiyo uchawi nguvu, hizo vitu hata kama vimetoka nje na viko na uchawi, basi unakuwa umeshaviua huo uchawi nguvu, hauwezi kuku nini. Kwa hiyo wig hazina shida yoyote, hizo wig hazina shida yoyote, ni watu tu huwa wanakosa maneno ya kuongea, wanasingizia. Yaani huyu kuku atakuwa ametoka humu ndani, msije ukasahau, kuna kuku moja sijui ametoka na wapi, lakini utamwangalia baadaye. Sasa wanasema maneno hayo kuporosha jamii, kuharibu biashara ya wale watu wanatoa vitu kule nje waje wauze humu ati wigi. Hasa wigi inakufanyaje?
Hakuna.
Wigi tukiitia kwa maji tayari hapa ishapona. Hapa kuna dawa tuiweka hapa. Tukichukua tukiitia hapa imepona. Umeona? Kwa hivyo hakuna kitu kinacho wasitie watu uoga. Unaona? Sasa muhimu kama unajua miti kama mbaazi, unautwanga ule unaupekecha, unachukua una spring, unachukua unatia kwenye nini, unachunja mawe, una sprinkle kwa nyumba yako. Lakini usi sprinkle nyingi sana kwa sababu itafukuza wageni. Nikufunza kitu na audience wako. Kulikuwa na vita zamani sana. Vita. Unakumbuka Yoshua akiomba Mungu jua lisimame? Hivi unajua lisimama kwa muda gani? Sasa sikiza nikwambie na audience wasikie. Jua lilisimamishwa saa 9 mchana mpaka saa 9 usiku ndo likaachiliwa. Kwa hivyo huu usiku saa hii ambao tunaona usiku ulikuwa mchana zamani.
Okay.
Unaelewa? Ulikuwa mchana. Kwa hivyo hilo jisaa kuanzia saa 7 usiku mpaka saa 10 ni masaa ya kujibiwa maombi. Hata mimi nikitaka kuroga mtu vizuri simrogi mchana, nangojea tu mpaka usiku. Kwanza nafunga, najinyima chakula, sikuli kama siku, si ndio?
Nyinyi pia mnafunga? Tuelekeze pastor.
Ah, mimi si pastor.
Ah, mganga tuelekeze. Daktari tuelekeze, kunradhi.
Yaani ni kwamba si unajinyima. You resist the body to enable the spirit. Umeona? Sasa nashinda na chanting, chanting, chanting zile, mimi na knowledge mpaka Kihindi. Zile mantra. Una chant mantra zile, una chant mantra the whole day. Sasa ikifika hiyo saa 9, saa 7 naanza sasa kuteremka chini sasa nikiachilia maombi ya kupitia kitabu cha Torah zile. Naleta na Torah, ikifika saa 8 sasa nayaachilia kilugha ya ki alien. Lugha ya ki alien ni tofauti na hii yetu. Kule unaweza sikia tash tash tashushin ihia. Sasa unajua hiyo ni hiashin, yani unasikia wakiitana wanaitana mara mbili ndio mara moja. Akiitana mara mbili kama vile waitwa Eva nini?
Mara nne.
Unaitwa Eva Eva, Sasa umeitwa mara moja katika ulimwengu wa kijini, into the alien world.
Mara moja. Mhm.
Sasa nikianza kuongea katika hiyo lugha, sasa I transform into that body, the alien body.
Mhm.
Now I can go and come. Sasa hapo naachilia spell.
Mhm.
So if ni spell mbaya ina work kufikia saa 9 kamili mpaka saa 9:45.
Mhm.
Hapo ndio sasa siri iko.
Mhm.
Hapo sasa tunaachilia vifaa, tuna transform kila kitu.
Mhm.
Hapo unamtia mtu wazimu. Mtu amekukosea unamtia tu wazimu, anaamka chizi. So analala mzima, akiamka mwenda wazimu.
Cheese.
Maana unamchukua kwenye ndoto, unamtransform kwenye ndoto.
Ah, kwa hizo wewe ni ukweli mtu anaweza kachukulia kwenye ndoto.
Wewe unachukuliwa haraka sana tu.
Mhm.
Wala usumbui.
Mhm.
Hata ukiwa kanisani unaweza chukuliwa humo kanisani ndani. Hata ukichukua msikitini. Alafu juzi nimeona hapa maimamu wamepigana pale Nairobi, kadungana visu. Tabia moja mbaya sana katika eneo ya Waislamu. Wajua mashaka wengi wako pale msikitini kwa sababu ya ku benefit ile misaada.
Mhm.
Na naona hata hapa Kilifi pia kuna hiyo tabia. Wakati wa Ramadhani ng'ombe zinatolewa, zigawanywe.
Mhm.
Shekhe anatarajiwa agawanye haki, anachukua ng'ombe anaenda anauza.
Mhm.
Umeona? Hii tabia iko kwa misikiti mingi Kenya. Umeona? Si niliwaongelea kuhusu mapasta. Next time ukija nitaongelea kuhusu hawa mashehe.
Tupatie kidogo tu kuhusu mashehe.
Ni waizi,
Mhm.
wanaiba ile misaada.
Mhm.
Misaada inatolewa na watu willingly wapate baraka. Ng'ombe 70, ng'ombe 100, gawanyia watu wakati wa Ramadhani, watu wa futuru, watu wa Idi, watu wa sherekee. Ng'ombe zinatolewa 5. Zimetolewa 70 lakini zinatolewa 5. Hizi 65 zinauzwa. Zinauzwa, wanunua magari mashehe. Sasa mimi nauliza swali. Mimi nimesoma elimu balaga, nimesoma elimu falakia, naijua, na elimu herufi, mwana herufi mimi. Sawa? Najua elimu ya kitajiri iko katika Qur'ani. Kwa nini ni wavivu kufanya elimu ya kitajiri watajirike na maisha yao ni mashehe? Kwa nini waibe? Unaona? Kwa nini waibe? Kufikia tamaa mpaka hata wanadungana visu. Uliona na kilichotokea na Nairobi jana?
Kitu sana.
Walidungana visu. Yaani umefika mahali kuna elimu ya kusoma ya kutandikana tu. Iko falaki iko. Unaona? Sio ufanye falaki utandikane na kama vile mimi nitandikana na Ezekiel wakati ule. Si mnatandikana tu kwenye ground.
Ground.
Kwa nini muende physical?
Na sasa hivi mnazungumza na Pastor Ezekiel kweli?
Hapana.
Mhm.
Tuzungumze.
Hakutokea kwa ground.
Aliogopa. Aliogopa. Mimi mbaya anti.
Mhm.
Mimi mbaya kinoma. Si mbaya wa kujaribu, mimi mbaya kinoma. Ulimwengu wa kijini, watu wana imani ya juu kwa sababu nikituma jini namuona.
Mhm.
Namuona jini. Huyu hapa naongea naye. Anaenda. Sasa hii wapo hapa wananilinda. Umeona? So unaona wanazunguka njiwa njiwa hawa wengi wanazunguka hapa. Vikosi hivi tofauti tofauti. Elite squad. Kuna ile elite haitokangi. Kuna wale ambao wanatoka kwa kuspy alafu walete report. Alafu sasa kuna ile elite wale ambao wao hawatoki kwenye kambi. Umeona? Wale wakitoka nikiwaachilia, kama niachilie waende Nairobi, Nairobi itawaka moto.
Mhm. Wanaenda mpaka Nairobi?
Popote duniani. Bora niseme tu waende wapi.
Mhm.
Ni yaani nikirelease hawa watu. Sasa unajua watu kama vitu kama hivi tunavyo sisi watu wenye hekima. Sisi ni walinda malangoni. Tunalinda ili wasije wajinga wakaharibu mataifa. Na tupo wachache duniani. We are very few. That's the secret. And then the other secret is we don't live long.
You don't live long, why?
We don't. Yeah, ni kwamba ninafanya shughuli hii, atakayebahatika katika kizazi hichi kutibiwa na mimi ama kushauriwa na mimi, maisha yake yatakuwa tofauti sana, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba sisi tunafahamu mpaka our date of death. That's the difference, yeah.
You know the day that to die.
Yes. I know. Yes. So that is what makes us unique from you people.
Hata wenye ambao wako kwa hizo vitu wanajua watakufa lini.
Wao hawajui.
Wao wajui, lakini nyinyi mnajua.
In my level mimi najua.
Okay.
I know that this and this. Sasa hatuwezi tukaambia watu wala kuambia wake zetu wala watoto zetu, tunawaandaaga tu, ikifika imekaribia tunawaita, tunawaongelesha, basi tunawapea cha kuwapea, tunawafunza cha kuwafunza. Mrithi anapewa, kama mrithi wangu atabaki na hii, sababu mimi pia nimeichukua, nimeirithi, babu.
Oh, ulirithi kwa nani? Nice.
Yes. Kwa hiyo imani wapo nayo kwa sababu majini haya tunayoyatuma tunayaona. Nyinyi mkiomba hamna uwezo wa kuona kwa sababu hamko illuminate, hamko enlightened.
To see.
Unaona? Sisi tuko enlightened. Mimi naweza mpigia simu Dr. Ali hapa. Dr. Ali ni kijana wangu yuko pale Rabai. Nimwambie Dr. Ali, kuna mgonjwa anakuja hapo kutibua ugonjwa fulani, ametumwa na wachawi huyo, usimtibu. Umeona? Mimi niko hapa lakini nimemuona kwa kwamba kuna fulani anatuma anaenda kule.
Pascal.
Na Dr. Ali anakuwa prepared sasa kwamba kuna fala fulani anakuja. Akifika tu anamtoa mbio na bakora. Anamweka bakora. Ni mfupi yule kijana lakini ana akili kidogo zimechanganyikana changanyikana na kiza kijini jini. Kwa hiyo ni kijana wangu ambaye nimekaa naye muda mrefu hapa, nimemfunza vitu vingi. Hatari sana. Nimeenda naye betuli nyingi Dr. Ali. Akiwa nyuma yangu nimemtuma, ameenda Kakamega kule amepiga mtu na radi mara moja. Walikuwa na mchawi huyo. Mwaka gani ule? Mwaka juzi. Alipiga mtu na radi mpaka aliyetoa hiyo kazi akatuchukia. Akasema daktari, kuanzia leo mimi nakuogopa. Balance yetu akatuma. Alikuwa hivi, huyu mgonjwa kwao nyumbani walikuwa na mama yao wa kambo mchawi. Sasa akafanya familia nzima wakahama. Wenye ako Ulaya, wenye wako town na waende nyumbani. Sasa wakashindwa, walipopata video zangu wakaja. Wakasema huyu mama tutamfanyaje? Nikamwambia unaweza mpa dawa yake. Huyu anatumia umeme. Sasa walipolipa nikamtuma Dr. Ali, wakasema huyu kijana ataweza. Nikamwambia huyu kijana wangu nimemtuma. Alifika leo akafanya kazi, kesho kutwa yake akatoka. Amemaliza kazi. Kurudi hivi sasa tumefanya setting. Tumefanya setting, tunaweka dawa pale, yule mchawi akitoka akaanza kufanya vitu vya kichawi anapigwa. Sasa alipotoka tu kuanza mambo yake, umeme, radi, lightning, thunder, ikamgawanya mara mbili. Sasa ilishtua watu wa hiyo familia huko Baruyani Kakamega huko. Mpaka wakaja wakasema hawataki tena mambo yangu. Huyu aliyeniletea kazi aliniogopa mpaka hakunipigia tena simu.
Aha.
Manake aliona vile ambavyo jamaa amekuwa striked. Akaona ni kitu ambacho hakipendi.
Daktari, na labda kuna watu ambao wanalipa mtu akuja umtibu.
Si lazima walipe. Sitibu bure. Wanalipa ndio nawatibu. Wanalipa ndio nawatibu.
Okay. Naam daktari, labda sasa tukiweza kumalizia, kuna watu ambao labda wanapitia shida kama hizi kule nyumbani kwao, na kuna watu ambao labda pia vitu kama hizi zimeweza kuandama na wangetamani sana wakuje ili uweze kuwasaidia kutoa, kwa sababu unasema pia unatibu, na pia kuna wale watu ambao hizi vitu zimewashinda kabisa. Kuna watu ambao wanatamani sana kureform. Kuna wale watu ambao hizi vitu zawasumbua kule makwao, kama vile ambavyo sema wengine wako wanaenda manyumbani kwao. Unaweza labda ukaongelesha hapa nje.
Ndio na wanakuja na watibu, nikishawatibu na washauri, nikishawashauri kama hao ambao wameingizwa kwa hivi vyama na wanataka kutoka, si wamepitia, wamefanyiwa anal sex na majini. An entity has entered them and installed a software that can track them. So mimi naitoa hiyo software so they cannot be tracked. Hawawezi kuwa tracked au waonekane, alafu nawapa protection gear. Nikiwa protection gear na watoa negative energy vibrations. Kuna mwingine nilimtoa nyoka. Wa Freemason. Ya wanasemanga na nyoka mwilini. Kakusema masharti, nyoka alitokezea na hapo. Hapo kwa mkono. Sasa anatembea, anakuwa nyumbani kuna nyoka. Mke akamtoroka. Watoto wakatoroka. Sasa akabaki mpweke. Tajiri. Kaja akamtoa nyoka. Alikuja hapa nilikuwa na Dr. Ali nikamsaidia. Tukamsaidia. Na mpaka leo yuko hai. Na hawakumuua.
Niliwaambia mkijaribu tu tunawavuruga. Wananogopa. Hivi vyama vingine wananogopa. Maana mimi si joka. Mimi nimekomea, nimetoka mimi ukoo wa Masi ndio ukoo wangu. Mungu wa vita. Mimi napenda vita kama nini? Yaani mtu akileta tunazikwenda mpaka yaani mpaka akimbie. Na mimi nimekuwa hivyo tangu niko mdogo, uliza hata historia yangu, atakwambia yule anapenda kupigana. Yaani ni tabia yangu kwamba mimi ukijaribu kunivuruga nitakuvuruga mpaka watu wa kwenu washangae. Kwa hiyo ni asili yangu. Sasa ni ya hekima tu kwamba mimi siwezi nikakataa kuwasaidia watu. Kwa hiyo naweza waokoa, waje tu, tawasaidia.
Na sasa labda nambari yako ya simu, mtu akitaka kukupata na kupataje, na labda maeneo pia.
Nambari yangu ya simu nitawapatia namba ambayo ina jina langu na namba zangu, niko na namba nyingi.
Ile ambayo unashika ya kazi.
Niko na namba nyingi. Namba yangu ya kwanza 0755 546606. 0755 546606. Lakini 0718 18 tena 92 18.
Mbona namba zako za rahisi hivyo?
0718 18 tena 92 18. Lakini 07 07 90 799 141. 0790 799 141. Hizo ni namba zangu. Zile namba zingine pia zipo ambazo nimetaja kwa simu kwa interview zingine, lakini hizi ziko registered under Charles Odongo Olonde.
Jaluo.
Hapana.
Eh?
Hapana, mimi si Mjaluo.
Mbona jina Odongo?
Si Mjaluo, nimelelewa na baba Mjaluo. Ukiona usiku umeitwa na mwanamke huyo, oge dawa, oga dawa na usimtongoze. Kuna wengine wakija hapa mwandishi, sijui wanasimikaje, tunatoa majini afanye kazi usiku, watusaidie kazi. Wakitolewa masufuria ya dawa, anaona mwanamke ni mrembo, anaanza kumtongoza. Sasa jini anakasirika, anatuletea ripoti kule, huyu mwanaume ananitongoza. Anasikia vibaya jini, unaona? Sasa jini akisikia vibaya ni kitu kibaya, hautapona na umelipa pesa. Kwa hivyo ukija hapa kutibiwa, focus moja kutibiwa. Usije hapo ukaja hapa ukaanza kunipenda mimi, au ukapenda majini. Maana saa zingine anaweza toka mtu kama mimi, kwa mimi nakutibu, kumbe si mimi. Mimi nipo ndani. Kumbe ni jini nimemtuma. Afanye kazi. Atoke Dr. Ali, uone Dr. Ali, kumbe si Dr. Ali. Kumbe ni jini tumemtuma. Maana sisi tuna masura yetu zetu duplicate. Mimi na duplicate kama 7 yangu. Umeona? Ambayo naweza nikaenda kwa watoto wangu, kwa mke wangu, nikaenda nikamuona. Yeye akasema nimeenda kumuona, mimi sikumuona. Nimetuma jini liende likaangalie spy. Iko hivyo.
Okay.
Iko hivyo. Sasa yupo duplicate yangu pia ambayo zipo nyingi tu. Kwa hiyo wakija hapa wawe na heshima tu, jambo la muhimu.
Sawa basi, acha niseme shukran sana daktari.
Karibu sana.
Najua kuna watu wale ambao wameweza kuelimika hapa nje, na tafadhali kama una shida unaweza ruhusiwa kufika. Nambari ya simu ameweza kusema hapo hapo. Anapatikana katika kaunti ya Kilifi, Mombasa. Sehemu gani vile hapa daktari?
Makao.
Makao. Ukifika tu Makao ulizia kwa daktari nani?
Dr. Olonde wa Mungu.
Na pia nambari ya simu tutaweza kukuwekea hapo chini mpenzi mtazamaji, ili kama una shida unaweza ukamtafuta, si ndio? Ni vizuri sana ili uweze kutibika, ni vizuri sana kama una shida uweze kuja kuweza kumfahamu, manake ushuhuda ni mingi sana hapa nje, ndio maana nimeweza kuja kuweza kumtafuta kuletea ujumbe. Niite Faith Brandi, shukran sana. Acha niseme thank you so much Shims Media, asanti sana. Pia Pashwa, thank you so much. Till next time, I've been your host Faith Brandi.